Shabana kupata alama zote tatu. Bronson Nsubuga Serumira imefika pembeni kwake Brian Bet mashinani. Bet kwake Bronson. Derrick kwa Bronson. Bronson. Bronson! Unatoka. Ulibabatiza, itakuwa ni kona. Huenda ikawa ni kona ya mwisho ya mchezo. Jitihada zake Bronson Nsubuga Serumira. Bronson Nsubuga Serumira. Inajazwa ndani huku nafasi. Fagio la chuma! Le Capitan George Onyango Rakodizo. Sekunde ya mwisho kabisa. Le Capitan amekufa moyo Brian Ochieng Ndenge Supario, lakini anashangiliwa George Onyango Rakodizo. Dakika ya jioni kabisa. George Onyango Rakodizo, kona yake Bronson Nsubuga, kichwa kumaliza yake George Onyango Rakodizo, kona tamu yake Bronson, kichwa kama mkuki yake George Onyango Rakodizo, Le Capitan. Huenda amewapa alama zote tatu Orako, wakakata mauno ikiongozwa na George Onyango Rako. Nafasi ya mwisho kabisa unawapa goli na alama zote tatu. Mwanzo kabisa timing yako ya mpira wake Bronson, pengine ulikuwa umeutazama move ya mpira au ulikuwa unavizia vipi Captain George Onyango Rako?
Imekuwa ni kitu tumekuwa tukifanya tukiwakia kwa mazoezi. Ukiangalia kwa game tumekuwa patient, tumekuwa tukiwork, tunajaribu kukuja zinakataa, but tume keep up, tunakam, hatujachoka. And then ni vitu tumekuwa tufanya mazoezi, moment imetokea, tuna attack ball na tunashukuru tumepata kitu, tumepata bao, imetupatia point tatu leo, tunashukuru.
Na ni goli lako la kwanza msimu huu, lakini pia ni goli la kwanza la Shabana dhidi ya Mathare United. Unajihisi vipi leo hii kuweza kufunga baada ya kuwepo nje kwa muda mrefu?
Nasikia poa. Hii at least ni motisha, at least napea team kitu. Tusi pia tuna push, tunapata bao kwa game kama hii. Mathare imekuwa ikitusumbua na leo tumepata point na kufunga kwa game kama hii ni moral sana going to the next game. So nashukuru bao ya kwanza at least nimekaa bila kufunga. Nashukuru niko happy.
Na baada ya hapa itakuwa ni dhidi ya FC Leopards next game ulivyotaja. Angalia fans wenu wamewasukuma kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, lakini pia wale waliotazama nyumbani pia wamewasukuma dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Nawapa nini mashabiki wenu hususan mnapoendelea kuweza kucheza na FC Leopards siku ya Jumapili?
Kwanza tunawashukuru mafans wetu, wamekuwa motivation kubwa sana kwetu, wanatusupport, wamekuwa wakitupush, ikuwe results ni mbaya ama ni poa, wamekuwa na sisi. So sisi kuwin, kupata win ni kuwapea motivation na tunawahimiza waendelee come game ya weekend, wakuje watusupport, najua tutawafurahisha na tutawapatia the 3 points.
Dakika ya mwisho, mechi ambayo ulianza kiufundi zaidi, bila mpira ulikuwa compact kabisa, lakini mguso wa mwisho kabisa unapoteza alama zote tatu.
Kitu ya kwanza ni somehow frustrating kwa sababu ukiangalia katika mechi yenyewe, katika kipindi cha kwanza tulikuwa na nafasi mingi sana za kufunga, nafasi mingi, nafasi kama tatu hivi, na nadhani mimi husemaga football match ni a game of chances. Ukitake chances zako then unamiliki mchezo. Tactically for the better part of the game tumekuwa vizuri sana, vizuri sana. But again now when you have some of the young players, niliwaambia hii mechi it's more mental than even tactical. Tukawapatia solution on how to go about it tactically, but again unaangalia dakika za mwisho, lapse of concentration, no communication. I think that's where maturity comes in. Na nadhania ni kitu tutaendelea kuhimiza vijana. Then kwa sababu kutoka last year I think hii ni mechi yao ya kwanza wametushinda, so congratulations to them. Wamepata alama zao tatu. Sasa ni turudi tena again in the next 48 hours. Again we have a very tough match.
Then kitu ya kwanza tuangalie vile vijana kidogo walikuwa wanavuta muscle pull, tuone nini itakuwa kama watakuwa wamerecover before mechi ijayo.
Na coach, katika eneo la kati ulifanya changes wakati mechi ilikuwa bila bila, lakini tena ulimtoa, ulimleta Douglas Mokaya na Isaac Omweri, kisha ukazidi ukamtoa. Pengine kuna kitu ambacho ulikihitaji kukukupa?
Kitu ya kwanza tukimpeleka hapo alikuwa na instruction very simple, na instruction zake zilikuwa he's a good ball player, he's a good ball player, but unaangalia kila time akipata mpira anaupoteza, akipata mpira anaupoteza, then atuweka katika pressure ambayo hatukuwa tuna expect, kwa sababu kitu ya kwanza tulikuwa tunataka kufanya ni second half na ama zile dakika zilikuwa zimebaki 15, ilikuwa ni kitu ya kwanza tumiliki mpira, then tujaribu kutengeneza chances na kumiliki. Lakini sasa kama umepelekwa ukamiliki mpira then kila wale unaachilia, then lazima aelewe ni kipindi cha pili, eh? Hapa hakuna Shabana nyingine tutapatana nao, tutapata msimu nyingine. So ukipatwa nafasi lazima ukuwe ready, na nafasi hata dakika 10, dakika 5, kila mchezaji lazima ajionyeshe kwamba anaweza. Juu ukiangalia kama hapa fullback tu, kijana mdogo Boyo na ameingia na akacheza vizuri, so ni issue ya kila mchezaji lazima kuwe tayari kwa mechi.
Na baada ya hapa kituo kinachofuata ni dhidi ya Gor Mahia, mechi ambayo unapenda sana coach, itakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kitu ya kwanza niangalie extent ya majeraha kwa sababu umeangalia wachezaji karibu watatu wanne wametoka na pull ya hamstring, then kutoka hapo naweza jua vile nitaipanga, lakini itakuwa ni mechi nzuri.
Coach, goli la dakika ya jioni na ni goli lenu la kwanza dhidi ya Mathare. Ulisema kuwa umecheza vizuri dhidi ya timu ambazo walipata alama dhidi yenu msimu uliopita, lakini goli la mwisho kabisa la kufunga mchezo inawapa ushindi na alama zote tatu. Unazungumzaje mchezo wenyewe?
Yeah, one, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi bila majeraha. Then tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kufanya tukakuwa na subira. Hatukukuwa frustrated, hatukukuwa desperate. So tulikuwa patient, tulingojea kwa moment. Tulijua lazima tutafunga. Hata nikiwa hapo nimeambia vijana, hii game lazima tutafunga. So sikujua ni time gani tutafunga, but nilijua lazima tutafunga. So naweza sema ni fight nzuri. Vijana wamekuwa very patient, wamecheza vizuri. Wamekuwa na very very beautiful display, the good patience. So we just need to go and work on our clinical final third. We need to work on that.
Na coach, second half niliona ulifanya change kubwa zaidi. First half niliona unapoanza mpira karibu viungo wako wote walikuwa chini, lakini kuna kitu huenda ulibadilisha second half. Niliona Keith Mbali alikuwa anaanza juu kabisa. Ilikuwa ni tactical zaidi?
Yeah, ilikuwa ni tactical. Tulimwona Keith akikuja kuchukua mpira sana kwa half ya opponent. Alikuwa anatunyima ile edge ya kukuwa na numbers pale kwa defense ya opponent. So kidogo second half tulimlimit kutokuja kuchukua mpira kwa half yetu na imewaka. Ukiangalia ile time first half before isha alikuwa na shot kwa target, ilikuwa karibu ni bao. So tulitaka acheze karibu na the striker aweze kuchukua mpira nyuma ya number 6 wa opponent. Amefanya hivyo, imekuwa nzuri. So ilikuwa ni tactical. Brian pia kidogo first half alikuwa hakuwa, but ameplay his part. So naweza sema hizo sub mbili ya Mobeto na Bronson ilikuwa tactical na imetupatia matunda.
Na coach, baada ya hapa ni mechi ya pale juu FC Leopards dhidi ya Shabana siku ya Jumapili. Unaweza kusema ni race for the title. Timu hizi ambazo zinaendea taji, itakuwa ni mechi aina gani?
Mimi nimesema tu I think hii tuta celebrate hii point tatu imetupatia, hizi zilikuwa zetu muhimu sana, ndio zilikuwa zinatupatia hiyo step ya kumove forward. So FC Leopard ndio walikuja kwetu wakachukua point tatu na bao mbili, na vile nilisema hapo awali, I think tumechange mindset yetu imechange, na tumejiambia zile timu zote zilichukua point, Gusii zilichukua point ya away, lazima waturudishie point zetu. Hao walikuja Gusii wakachukua point zetu tatu, ndio hizo wameturudishia. So kwetu pia tutaenda na the same mentality, we need to fight. Ndio FC wako kwa momentum, but we believe we will stop the momentum. So we just go and work, we focus with our strengths, we'll exploit their weakness, and then I believe baada ya hiyo game vitu zitakuwa zimebadilika.